Bwana, kuelekea dabi ya Kariakoo, joto limeanza kupamba, joto limezidi kuwa la moto kweli kweli. Na leo nimefunga safari mpaka hapa maeneo ya Maliasili Four Ways, ambapo nimekuja kuongea na wanangu kuelekea dabi ya Kariakoo. Wanapenda soka, wanakubali soka. Na hapa nitazungumza na mashabiki wa timu zote mbili. Nazungumzia Young Africans wenyeji wa mchezo, lakini pia Simba Sports Club. Kumbuka Jumamosi hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale kinakwenda kupigwa. Sasa nimekutana na wanangu hapa, wanangu vibe lipo? Bwana, wanakwambia hii dabi haina kipengele, labda kipengele uje nacho wewe. Na sasa watu washaanza hapa kupendeza na naona kuna wanangu hapa wamevaa na jezi kabisa.
Ananiita bonge la bwana siku hizi, ananiita hivyo.
Bwana, bonge la bwana, bonge la mtu. Bwana sawa, wewe ni shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Young Africa Mwananchi.
Mshabiki wa wananchi.
Yes.
Bwana, wananchi mpo? Tupo. Haya, bwana, kuelekea dabi ya Kariakoo Jumamosi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, kwanza unazungumziaje mchezo huu?
Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Yeah.
Ni mchezo, sio dabi.
Yeah.
Sio dabi. Hatuna dabi na Yanga na Simba. Dabi ya Yanga na Simba hakuna. Hatuna dabi, ni mechi ya ligi kuu ya NBC basi.
Mechi ya ligi kuu?
Ya NBC.
Kwa hiyo wale ni wadogo zenu mnaenda kuwashenyenta siku hiyo.
Unajua ni nini? Kabla ya kuanza msimu huu tumecheza mechi nyingi, sio?
Ndio.
Ile ni mechi ya ligi kuu, wala sio dabi. Simba haiwezi kuwa dabi.
Okay.
Ndio.
Tutegemee ngapi siku hiyo mnyama anakufa?
Kwa sababu ni siku ya wanawake, watatuambia namna gani tuwapangie. Kwa sababu ni siku ya wanawake, watatuambia tuwapangiaje, maana siku ya wanawake kuwadhalilisha sio vizuri.
Wewe hamtaki unyanyasaji nyinyi?
Yes. Hatutaki wanyanyasa, watatuambia tuwapigaje. Kupigwa idadi ya kwamba goli ngapi, hiyo ni wenyewe watakavyotupangia.
Oya, kweli mnawapiga wale?
Lakini kufunga ni kuwafunga kabisa.
Mnawafunga?
Hiyo sio maswali. Hiyo sio maswali.
Bwana sawa. Mimi niko naendelea kuongea na wanangu hapa. Ngoja nizungumze na jamaa hapa. Mambo vipi?
Safi bro.
Unakuita nani?
Naitwa James hapa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Mwananchi.
Bwana wananchi, mbona wananchi kama metaradadi kweli kweli bwana? Naona njano zimetawala.
Bro, sana sana.
Kuelekea mechi ya Simba na Yanga na Simba Jumamosi hapa, dabi ya Kariakoo, moja ya mechi kubwa hapa nchini Tanzania. Unaionaje mechi hii?
Mechi naona ni nzuri ila tumejipanga, mechi ni ngumu lakini tunategemea ushindi. Tunawapiga mbili.
Mnawapiga mbili?
Mbili.
Nani anapiga?
Tumtegemee Maxi, Mzize, kati Aziz Ki.
Sasa tatu hizo tayari?
Yeah.
Au ya Aziz Ki inaongezeka?
Hizo ni nanli. Ana hiyo ni zawadi ya nanli.
Zawadi ya biharusi.
Yeah, tumempa Shemeji yetu huyo, shemeji yetu tusimuite Aziz Ki ni
Kwa mnyama anakufa tatu. shemeji.
Binti yetu.
Bwana, mashabiki hao wa Young Africans wanaendelea kutamba. Na mimi nazungumza nao wote kuelekea kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Simba saa 1:15 usiku Jumamosi katika uwanja wa Mkapa.
Mimi naitwa Big Daddy.
Big Daddy.
Yeah.
Bwana, mbona unaita big alafu kadogodogo? Kinyonge, wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi mwananchi brother.
Ya mechi kijochote ni mashabiki wa Yanga tu?
Ndio, ipo wazi brother. Ipo wazi.
Bwana, mnyama.
Wewe unaona amejitenga huko wenyewe.
Wamejitenga.
Wamejitenga.
Hebu tuambie sasa Jumamosi anakufa ngapi yule?
Yaani wale mabwana bana. Mimi nikiwapangilia ni kwa kujulia ni tatu. Yaani hapo ni wameleo huruma.
Tatu.
Tatu.
Noma.
Noma kabisa yani.
Bwana, mimi nataka kujua kina nani anapiga hizo chuma tatu?
Yaani pale Mzize, Moko, Azizi, kuna Pacome.
Bwana, balaa zito
wazi. Yaani hapo wenyewe wanaelewa.
Wanaelewa Bwana.
show. Hiyo haipingwi.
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 Haina kipengele.
Haina kipengele.
Labda kipengele waje nacho Simba wenyewe.
Yaani wao wenyewe wajipange tu.
Bwana.
Wakazi.
Bwana.
Ile wakijiachia
Imeisha.
Imeisha.
Shwa. Bwana. Mashabiki wa Yanga ndio kutamba. Bila shaka huyu ni mnyama. Mambo vipi?
Mambo fresh bro.
Uko vizuri?
Kama kaa.
Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Elisifa Joseph Hari. Ya, mimi kama kawaida ni mwana Simba, dam dam.
Bwana, wana Simba mpo?
Uhakika.
Wana Simba mpo?
Wengi wanyama hapo wengi.
Asante. Bwana, Elisante. Emine Elisifa. Bwana Jumamosi hapa. Elie Mpanzu, Kibu Dennis, bwana mdogo Ladack Chasambi.
Mukwala vipi?
Inatosha, inatosha bro, inatosha bro. Yani kwanza mpaka wewe ni umezungumza hivyo, unaona kabisa huku vibe lilivyoitika upande wa pili. Wanamwelewa mnyama, wanamwelewa kuna mnyama.
Kwamba mtajifunga au mtajifunga?
Hatari. Baba, pande zako wewe ulisha wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia. Yaani acha na mimi nitambe. Kwanza bro, sisi tunashukuru kwa kufika hapa. Kwa kweli tunajivunia nyinyi kwa sababu mmefika mahala hapa. Washabiki wa mpira tupo wengi sana na tunapenda sana mpira. Kama unavyoona una boli hapo, tuna timu yetu hapa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumekamilika, tuna kikosi hapa, tuna boli, tunapigaga tizi hivyo fresh. Kuelekea dabi ya Kariakoo, japo wao wamesema haitwi dabi, ila sisi kikwetu bado tunasema ni dabi kwa sababu bado tunawataka, bado ni tuna deni na hawa watu.
Ni dabi hiyo. Bado mna deni nao.
Bado tuna deni sana kwao. Kwa sababu gani? Hata kama Muhindi angeweka odds ndogo kwa Simba akawapa Yanga odds kubwa, sisi tunamwona zile pesa zake ni kama ni haina kazi. Kwa sababu gani? Nikicheki game mbili zilizopita nyuma, Simba walivyocheza na Yanga, yani ni kitu kidogo sana ni tumepishana nacho, japo boli position sisi ndo tumeongoza, mpira tumeucheza mwingi, sema tu marefa wakiwa upande wao, marefa wakiwa upande wao imekula kwao.
Na unapo
Tunasema hivyo, tunasema marefa kwa sababu tulia, tunasema marefa kwa sababu mimi sio mshabiki wa Simba tu, mimi ni mshabiki wa boli, mimi ninafuatilia mpira.
Hawachelewi kuhama nchi, hawachelewi. Hawachelewi kuhama nchi.
Sawa eh? Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Kwa sababu kama sio refa, wao wanaposema refa hawana kosa. Kwa nini yule beki wao nani yule anaitwa nani, Baka, si Baka. Yes, alipiga gol la mkono lakini refa akaita wapi? Katikati. Kwa nini?
Mechi la Simba.
Bado haitoshi, sio mechi na Simba. Mimi ni mshabiki wa boli, nimekuambia mimi sio mshabiki wa
Na unapozungumzia kwenye issue ya marefa, refa Ahmed Arajiga ndo anakwenda kusomea sheria 17 Pilato kwenye siku hiyo, ambaye anakwenda kusomea sheria 17. Unazungumziaje kwanza kuteuliwa kwake yeye?
Arajiga kwanza mimi nampongeza kwa sababu yuko mkoa wa jirani yetu. Nafikiri ametokea Manyara hapo. Yes, ni referee mzuri, tunamjua, anachezesha fresh kabisa. Japo kama sikosei kuna dabi alichezesha, kama sio hii ya waliotupiga moja, kuna dabi ya nyuma alichezesha hapo. Yes, alichezesha vyema.
Sema ya tano, sema. Sema ya tano.
Wanangu, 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 tulieni, wanangu, tulieni.
Sema ya tano.
Wanakukumbusha bali
Ni refa mzuri.
Amechezesha magoli matano.
Unajua hawa ni hawaelewi mada. Mada sio tano.
Baada ya tano akafanyaje?
Mada tunamzungumzia refa. Ni refa mzuri, amechezesha fresh kabisa. Na naamini wako kwenye kozi ile ya VAR na wanaendelea kufanya ile kozi.
Wameanza kukimbia bro. Wameanza kukimbia.
Kwa hiyo sisi tunaamini Arajiga akichezesha fair play, akichezesha mpira mzuri, baba Simba pale ni tunaulamba vibaya mno.
mnampiga.
Tunampiga Yanga vibaya mno.
Kwa mnampiga ngapi kwanza?
Kwa sababu ni dabi, sisi hatutaki kujionyesha makucha yetu atoke yote, kwa sababu sisi tuna unajua Simba sisi tuko mbali, hatutegemei hii ligi ya ndani tu. Sisi tunacheza mpaka mambele huko.
Wanataka kuhama nchi.
Kuna ambao tayari wao wamesha left group kitambo sana. Yaani wao wamesha left group.
Wali left.
Au walisha left group. Kwa hiyo sisi hatutaki kuwaumiza sana. Sisi tunataka tukiwapiga sana. Sie bro, nataka tuwapige hata kama ni goli tatu tu zinawatosha.
Bwana God bless. Au Mrisho, bwana Mrisho Ngassa au nani?
Au Mrisho. Mrisho kama Mrisho.
Mrisho kama Mrisho. Shabiki wa timu gani?
Simba.
Bwana mnyama Simba. Kinyonge sana mashabiki wa Simba kwa dabi.
Tupo kinyonge.
Wanasema gusa achia mpe cha sambi twende kwao.
Hapana, hamna hapo, hamna hapo gusa achia, hiyo ni ya kwao hiyo.
Au nyewe sikio mtawapigia pira gani siku hiyo?
Sisi kwetu tunaita ubaya ubwela.
Kwa ubaya ubwela hiyo.
Iko wazi.
Mnawapigia pira ubaya ubwela.
Iko wazi.
Hebu mtuambie mechi unaitazamaje?
Hii mechi ngumu. Hii mechi ngumu.
Yeah. Okay.
Hii mechi ngumu, hii mechi haitabiriki.
Okay. Lakini unavyoona timu yako unaionaje?
Ameondoka
Timu iko timamu. Timu iko timamu.
ila mechi haitabiriki.
Mukwala alipiga chuma tatu game iliyopita hapo Arusha, hapo Sheikh Abedi.
Alipiga nani?
Labda atafunga tena kesho kutwa.
Nani alipiga?
Kufunga haitabiriki. Yaani sisi wafungaji, yaani yeyote anaweza kafunga.
Maana
Hata beki anaweza kafunga.
Ya.
kikubwa timu ipate magoli.
Kufungwa Ramadhani. Kufungwa Ramadhani.
Bwana, wanasema kwamba sasa hivi ni msimu wa Kwaresma na
Umeona anateseka? Unaona mwamba anateseka?
Mwambie hivi, mwambie tukiwafunga watahama nchi au watu watabaki hapa. Maana hawachelewi kuhama.
Tutaendelea kubaki. Bila mimi huwezi kuwa mtani.
Watasema wataenda Zambia.
Bila mimi huwezi kuwa mtani.
Mwambie watahama au watabaki.
Hiyo siku tunawapa fursa wapange wao kikosi cha Yanga kianze kikosi gani, kwa sababu
Bila mimi wewe huwezi kuwa mtani.
Nani?
Bila mimi ni watani.
Sisi watani, sisi watani. Sisi sio watani.
Sisi ni watani.
Mara nne watani unahitaji mara nne. Utani wa Yanga sasa hivi na Mamelodi na watu wengine kama hao.